Kwa majina anaitwa Mtigo Samuel Paulo, ni mwanafunzi wa Viwandani Secondary kidato cha nne. Ningependa kuzungumzia kuhusu rushwa. Ni mengi wamezungumzia wenzangu kuhusu rushwa. Kuna maana ya rushwa, madhara yake na mengineyo. Um, napenda kutoa rai kuhusu rushwa kwa jamii. Mimi kama mwanajamii na wanajamii wenzangu napenda kuwashauri endapo utaona mahali popote panafanyika rushwa ambayo sio stahili, kwa mfano kama shuleni, labda maybe mwalimu anamfanyia mwanafunzi jambo ambalo sio sahihi, napenda kutoa elimu kwa wanafunzi wenzangu wanapoona tukio kama hilo waende mahala husika ili haki itendeke. Pia kwa jamii, endapo maybe kuna mtu ameua, unapoona tukio kama hilo, wanajamii wenzangu pamoja na mimi au na wanajamii wote kwa ujumla, tunatakiwa tuende kwenye mahala husika, mfano polisi, TAKUKURU, lakini pia rai kwa ujumla, endapo utaona rushwa inatendeka mahala popote pale ambapo sio stahili, unatakiwa kutoa taarifa kwa vyombo vya serikali au kupiga simu 113 kwa TAKUKURU au kwenda sehemu yoyote, labda kama kuna kituo cha polisi cha karibu, atakiwa kwenda kutoa taarifa ili haki iweze kutendeka. Sisi kama wanafunzi tunaungana na serikali ya awamu ya sita ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupinga na kutokomeza rushwa yoyote ambayo itafanyika mahali popote pale nchini, mashuleni na kwenye jamii.